ANJELLA wa Konde Gang, samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja kwa mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kuhusu ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba, au nitamalizana nao watanikunjia, yani inaweza katokea chochote, nadhani unanielewa. Haya mambo ya lebo haya ni magumu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba akikutumia kitu chochote, naomba dadangu usiposti kwa sasa hivi, yani mpaka nivunje ndo kutakuwa, hata kama akipostiwa kitu kinakuwa kiniathiri chochote, ila hawajanipa digito zangu wala hawajanipa chochote na sijasaini kuvunja. Na hivyo wanaponichelewesha, huwezi jua wanafikiria kitu gani, na ukiendelea kuposti haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali. Yaani wewe amekugaia hiyo clip, sijui ni yale kugaia sijui ni nani, lakini ni bila ruhusa yangu, kwa sababu nilimwambia asitoe kwa yoyote, lakini nashangaa.
Pamoja na kwamba ANJELLA ameendelea kusisitiza na kumuomba Mange Kimambi asiweze kuposti vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwa sababu story ya kwanza unakumbuka nilikusogezea hapo, ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo ANJELLA ameweza kupokonywa gari lake. And of course kila mmoja aliweza kuiona hiyo story na watu wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho ameweza kutendewa ANJELLA kwa kunyang'anywa gari lake, na watu wengi wameweza kuzungumza, akiwepo DC Mwijaku, naye aliweza kusema kwamba vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida tu, vitu vya kushikika, kwa hiyo ni vitu ambavyo havina thamani sana kwa msanii zaidi ya kupewa hati miliki zake. Sasa ANJELLA amekuwa akiendelea kuomba vitu ambavyo vinaendelea visipostiwe, lakini kama unavyosikiliza na ulivyosikiliza hiyo voice hapo, ni voice ambayo imetoka huko kwa Mange, ambapo yeye ndo kaivujisha, na baada ya kuivujisha basi watu wameweza kufahamu vitu vingi zaidi. Na kinachoendelea ni kwamba ANJELLA, kinachosemekana ni kwamba ANJELLA sio msanii tena wa Konde Gang. Hizo ndo taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba ANJELLA naye pia ni msanii ambaye anafuata kuondoka pale kwenye record label hiyo ya Konde Gang kutokana na mambo ambayo hayako nje sasa ya uwezo wetu sisi, kwa sababu ye mwenyewe kama unavyomsikiliza hapo, kwake imekuwa ni ngumu sana kuweza kuvunja huo mkataba, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikichengeshwa ili asiweze kumalizana nao. Na umesikiliza vizuri sana hiyo voice note ambayo nimeweza kuwekea hapo, ni sauti ya ANJELLA kwa mujibu wa kile ambacho tumeweza kukitoa huko kwa Mange Kimambi, na ukisikiliza vizuri unagundua kabisa ni ANJELLA akiongea kwa uchungu akimtaka Mange Kimambi asiposti baadhi ya vitu ambavyo anatumiwa na watu kwa sababu vinaweza vikamsababishia yeye asipewe haki yake mapema, yani mikataba isivunjwe na mambo mengine yakaendelea. Imekuwa ikizungumzwa kwa sasa kwa muda mrefu sana kuhusiana na baada ya Cheed na Killy kuondoka pale, wengi wamekuwa wakizungumza ANJELLA pia ni msanii ambaye naye ataondoka pale kwenye record label hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vizito sana ambavyo vinamkuta HARMONIZE, lakini pia leo tumemsikia DC Mwijaku, nimekuwekea hizo video in case hujaziona, unaweza ukatizama pia kwenye video zetu ambazo tumeziposti hapo mwanzoni zikimuonyesha Mwijaku akizungumza kwamba kuna laana nyingine inaenda kutokea pale kwenye record label hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo huenda ikawa ni ya ANJELLA kuweza kuondoka pale kwenye lebo hiyo. So tusubiri hapa tuone ni nini haswa ambacho kitaenda kutokea, ni nini haswa ambacho kitaenda kufanyika, na maoni yako ni yapi kama ANJELLA naye pia ni msanii ambaye ataondoka kwenye record label hiyo ya Konde Gang. Nini haswa tathmini yako na unaona nini? Vitu vingi sana vimetokea kwa wakati mchache na ni mambo mazito.
Hata hii purukushani unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, Uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Chidi na Killy wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Chidi walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Chidi na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda Basata pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo. Nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. HARMONIZE anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. ANJELLA mchawi, anayemsimamia ANJELLA mchawi, Chidi mchawi, Killy mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja yake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandikia message hivi lirefu. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu HARMONIZE usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafuteni mzinifu mmoja alofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja bwana, huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja alofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Yule inspector na Juma Nature nikasema hizi ni takataka, achana nazo. Akataka kuwekeza kwa Mwambino, nikamwambia huyu ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona hapa. Si umeona Bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino. Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi.